Mpaka sasa tumepokea maombi ya wakopaji yanayofikia zaidi ya bilioni 47. Toka tumeanza mwaka jana tumeshakopesha zaidi ya bilioni 3.9 ambazo tayari zimesha kwenda kwa wakulima, zimeshaenda kwa walengwa, wameshakopa. Na kwa upande wa Mtwara mazao ambayo yamechukua hasa ni korosho kwa sehemu kubwa. Lakini pia niseme tu fedha kubwa ambazo zimetoka sehemu kubwa zimeenda kwenye korosho. Mbali na hapo sasa mikopo ambayo imeshapitishwa lakini wakulima hawajachukua ni zaidi ya bilioni 9. Hizi tumeshazipitisha kama benki, tunasubiria sasa masuala ya kusaini document, makaratasi yale yakamilike yawe sawa ili wakulima waweze kuchukua hizo fedha. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja tayari tumeshatoa zaidi ya bilioni 3.9, lakini naamini mpaka tunapokwenda kufunga mwezi wa 8 tutakuwa tunazungumza vitu vingine zaidi ya bilioni 12, kwa sababu tayari tuna ambazo zimepitishwa ziko katika mazingira hayo ambayo nimesema ni bilioni 9 ambazo tayari zipo. Lakini maombi ambayo tunayafanyia kazi sasa hivi yako zaidi ya bilioni 49. Kwa hiyo kama yote, kwa sababu benki na sisi tuna taratibu zetu za kuangalia ukopeshekaji wa muombaji wa mkopo, kama wote watatimiza kile, maanake unaona tunaenda ndani ya muda mfupi tunaenda kufungua sasa Mtwara, tunaenda kufungua Lindi, tunaenda kufungua Ruvuma kwa kuwawezesha hawa wakulima tufikie hayo malengo.
Ni kwa sababu gani tumeamua kuja mkoa wa mikoa ya Kusini? Tunafanya hivi tukiamini kabisa swala la ugatuaji wa madaraka ili kuweza kufika kwa wananchi, ili kuweza kutoa huduma kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi. Tumeamua kuanzisha ofisi huku ili kuweza kutoa huduma hizo. Lakini pia tunakumbuka kwamba haya yalikuwa pia maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni maelekezo ya kiserikali, na sisi kama TADB tunayo furaha ya kuja hapa Mtwara kutekeleza haya maagizo, na ndio maana siku ya Alhamisi ya tarehe 6 Julai 2023 tutakuwepo na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe Kassim Majaliwa Majaliwa kuja kutuzindulia hili jengo ama hili ofisi yetu ambayo iko hapa Raha Leo Complex mjini Mtwara DC. Kwa napenda kutumia fursa hii kumuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Abbas kwa ajili ya kuwaalika wananchi wote wa Mtwara na pamoja na mikoa yetu ya majirani ya Lindi na Ruvuma ili waweze kuja kuhudhuria hii hafla ya uzinduzi ambapo Waziri Mkuu atakuwa mgeni rasmi na atatumia fursa hiyo pia ya kuhutubia wananchi.